Hai.
Ninasafiri leo hii. Ninakuachia usimamizi wa ofisi yote kwa kila jambo. Na kuna nyakati nyingine nitakuwa sipatikani kwenye simu. Hakikisha unatimiza wajibu wako.
Nimekuelewa bosi. Lakini kwa wale watakaokuwa wanataka kuongea na wewe mwenyewe.
Lumambo, hii ni kampuni na wewe unaijua vizuri tu. Kuna kipi ambacho utashindwa kuongea?
Sawa.
Nitie Vero.
Bosi, uko sawa kweli?
Watu wanasubiri, waambie waje kesho.
Una matatizo?
Nenda kawaambie hivyo.
Shikamoo bosi.
Marhaba. Sitakuwepo hapa ofisini kwa siku mbili tatu. Na ofisi yangu unaingia wewe tu kwa ajili ya usafi. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa bosi.
Unategemea kuwa nje ya ofisi kwa muda wa siku ngapi?
Siku mbili tatu.
Sawa bosi.
Samahani sana, bosi hataweza kuonana na nyie leo, ana uzuri.
Bosi, naomba unisikilize mimi. Nina matatizo bosi.
Mama Shani. Webi Mkola. Kibri kama binti yako. Jamani, kiti hiki nacho kinadondoka.
Nakuona wangu wangu, lipi lilozuka?
Waniona mie msabasi muongo, mdaku, sio?
Mbona unajishtukia? Sijaongea hilo. Sema tu lilokuleta.
Kwani mimi siwezi kuja kusalimia tu?
Afadhali ya msukule kulikoni jini kiwete.
He? Waniambia hivyo. Haya, lakini hilo sio lililonileta.
Kwani nimekutusi? Au ndio dhahiri?
Ukweli ulio dhahiri huu hapa bibi, uchukue. Binti yako mdogo nimemuona anapewa lifti na fataki mmoja mwenye ukimwi.
Fataki?
Ndio.
Fataki yupi huyo?
Hey.
Dada, hebu basi.
Jamani. Vipi?
Niambie basi.
Aha, fedhuri imeisha eh. Sasa kama fedhuri imeisha, pause. Nikupe picha kamili. Wamjua Pazi Kigodoro eh?
Yala.
Anaanza kuongea Choba. Haya. Stand by. Action.
Kwanza mtu mzima kama wewe sura imekomaa, alafu wewe uje utoke uje utembee na mtoto mdogo kama mimi.
Kwani wakati huo mimi ukuniona ulivyonitaka?
Sikia
Cut.
Si uliniona?
sasa iko hivi.
Namjua hata aliyempa.
Hey! Halo.
Mtoto huyu jamani. Ngoja nimpigie simu nimpashe.
Hata kudanganya. Msubiri wakimalizana utamuona binti yako. Uniite na mimi tumsute pamoja.
Hivi huyu kigodoro ananifanya nini hivi? Hajui kama huyu ni kama mwanangu.
Hey, bibi we, kala kuku sasa anataka mayai. Kuku hana haja naye.
Acha maneno ya hatari unafanyia utani. Huna huruma Imani kwa watoto au kwa kuwa una wako?
Sio kama sijazaa, ila ni mapenzi ya Mungu. Kama uchungu sote tunaujua. Malezi sio lele mama, kala kuku sasa kifaranga. Ukiona vipi? Hospitali zipo, utampima. Upo langu limefika, japokuwa limekosa hata maji. Chunga asije akawa mtarajiwa. Odi!
Halo?
Kigodoro, mbona unifanyia hivyo?
Nini? Mbona sikuelewi?
Umempa lifti binti yangu, lolote litalotokea.
Mimi nipo gereji, gari yangu mbovu tokea jana. Nani kakupa habari hiyo?
Kanambia bi maneno, katoka hapa sasa hivi. Halo? Halo?
Bosi, mshike huyu. Hii polisi kesi, wewe unamjua huyu?
Huyu bosi wangu bwana. Vero, kimbia polisi.
Anajifanya sungula mjanja. Leo ni naye mpaka niuone mwisho wake.
Unazaa taamka?
Nikamchezo tukale.
Haisaidii. Kama mnajua kutwanga, mjue na kupepeta.
Sasa tufanyeje? Unafikiri tufanyeje?
Waziri wa elimu haoni haya?
Hebu nyamazeni. Mwenzenu anaumwa, sisi tunatafakari hapa tufanyeje?
Hatukubali. Kubali. Mambo gani
Huu ni udhalilishaji. Huu ni binadamu kama nyinyi.
Mnatafakari nini? Cheni ameshakufa hapa. Tunahitaji sheria zetu. Na kama mjui la kufanya, mimi naenda polisi.
Sisi hatukubali. Huu ni unyanyasaji wa kiasi gani mnatufanyia?
Sasa sisi wasichana mnatunyanyasa sana.
Kuna aliyeshuhudia tukio?
Hapana, ila mimi ni bosi wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Chambuli.
Tafuta usafiri apeleke hospitali. Haraka. Ah, sawa, mbebeni apeleke hospitali.
Yuko wapi wewe mwalimu?
Yule pale.
Mwalimu gani asiyokuwa na huruma na watoto? Toka nje kabla sijavunja mlango.
Napenda sana kuishi mahala penye amani. Sipendi vita.
Turuhusu choma moto ofisi.
Unawasikia? Petroli ni wewe. Ukiweka alama kwa kalamu hii tu, moto utawaka.
Mzee, weka tiki, weka tiki. Mzee, peni hiyo, peni hiyo.
Tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa. Shani wetu ametutoka, tumechoka kuonewa. Shani wetu ametutoka, tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa.
Tulieni na nyamazeni.
Shani wetu
Tayari.
Naam.
Kimbia haraka kachukue bajaji. Haraka. Sogeni apate hewa. Sogeni, sogeni.
Apate hewa ya nini wakati kashakufa huyu?
Wewe ni mzee, ni mzazi wa Shani?
Ndio, ndio mimi.
Shani hajafa. Tutampeleka hospitali. Sawa.
Wewe ni mwalimu, sio daktari. Unaniambiaje hivi?
Usihofu.
Shikamoo anko.
Marahaba, hujambo? Uko nyumbani?
Nipo nyumbani.
Mumeo amepatwa na anaumwa kidogo. Tuko hapa TMO Hospital. Njoo mara moja.
Ehe, huyo hapo pasi kigororo kaingia. Utaniambia wapi ulipomuona binti yangu na mpaka sasa hajarudi?
Sema uliniona wapi nikimpa Shani lifti?